Bana GB 64 Simba mweusi kule Misri anaendelea kukiwasha. Umeona leo GB 64.
Simba nimeiona leo. Leo Simba nimeiona, nimeona. Sawa eh? Mwamba Black Lion anafanya vitu vyake tena kama kawaida.
Lion. Jana hakufunga, leo amefunga.
Jana kufunga sikapoa dakika chache apashe pashe tu jana alimpisha Mukwala. Leo karudi mwenyewe ulingoni, katia chuma leo kama kawaida.
Bana, ingawa mmepata sare GB 64, mmecheza mechi nyingi kweli za kirafiki pale Misri na mnyama anarejea kesho, siku ya kesho. Umeiona wapi Simba GB 64?
Kwanza leo tumecheza na bingwa mwenzetu. Umeelewa? Mtu ambaye tuko naye klabu bingwa. Umeelewa bwana eh? FS nini? Fassel, bingwa mpya wa nini?
Yeah.
Wa Liberia, si umeelewa? Kwa hiyo yule ni bingwa, yupo katika mashindano ya klabu bingwa na yeye ameweka kambi nini? Ameweka kambi Ismailia. Kwa hiyo amekuja, wameomba mechi ya kirafiki, tumecheza nao ambao ndio mechi yetu ya mwisho. Nadhani watoto wanapanda pipa leo usiku, kesho wanaingia tarehe 28 hapa. Kwa hiyo leo Mwamba Black Lion ameingia kambani kama kawaida. Kwa hiyo tumetoka nao sare ya goli 1-1. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo sahihi kwa Simba kwa sababu mechi za back to back na mwalimu alibadilisha sana kikosi leo. Kwa hiyo tumetoa sare ya 1-1 na FC Fassel.
Bana GB 64 nataka tumwangazie Jonathan Sowah Simba mweusi. Mechi ya kwanza alifunga, mechi ya pili akafunga, mechi ya tatu hakuweza kufunga, mechi ya jana hakufunga, lakini leo amefunga. Kila mechi mwamba anaweka. Unamuona eh? Unamuona wapi GB 64?
Huyu huwezi kushangaa kwa mtu anayemjua nani? Anayemjua Black Lion huwezi kushangaa kwa sababu ndio sifa zake. Kwa sababu hata ligi yetu hapa amekuja nusu msimu mechi 13 na goli 10 na ngapi? 13. Si umeelewa eh? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye analijua goli. Yaani hawezi kutoka bure, anajua kujiposition. Umeelewa bwana eh? Anajua akae wapi ili atafute nafasi ya kufanya nini? Ya kupachika goli. Na ana uwezo akae ya one against one akakupa kitu. Hata ukimwacha na mabeki wawili. Sawa, Black Lion ana uwezo wa kwenda kulifanya nini? Kwenda kuliona nini lango na kuonana na golikipa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza jumbile lake ni kubwa, alafu ana power na ana uwezo wa kupiga chenga. Dribbling yuko vizuri. Katika swala la kupiga chenga yuko vizuri na anajua Kevin, anajua yani each and everything yuko well good. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tuna matumaini makubwa sana yani kwa msimu, na ndio maana hata yeye mwenyewe katika mahojiano yake umeona ameongea nini? Umeona ameongea nini? Umeelewa bwana? Kawaambia wana Simba kabisa, ni njooni sawa, muondoke na nini? Muondoke nyumbani na nini? Na furaha. Na sahau ni maumivu yote aliyofanya nini yaliyopita. Si umeelewa eh? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana kitu moyoni mwao kwamba Simba amejeruhiwa, Simba amekosa mataji misimu minne. Na hata mwalimu Suleiman Mwalimu umeona leo alichoposti.
Mwamba.
Kamposti Simba amejeruhiwa na madamu, alafu akaandika ubaya. Tafsiri yake na yeye anajua kama Simba amejeruhiwa, na Sowah na vile vile anajua kama Simba amefanya nini? Amejeruhiwa. Alafu amemcollaborate nani? Amemcollaborate Sowah. Kwa hiyo wote wanajua kwamba Simba amejeruhiwa. Kwa hiyo Simba anatakiwa atibiwe apone.
Bana GB 64 nataka tumwangazie kocha Fadlu. Amezungumza na kusema ya kwamba bado anahitaji striker ambaye ni katili kweli kweli, ambaye anaweza kuipa timu ushindi pale ambapo inakuwa mbinu zake zote zimefeli. Mpaka sasa kamuomba Jayrutty aweze kuwasaidia mnyama Simba. Vipi hapa GB 64? Mnyama anaweza kupata striker wa namna hiyo?
Mastweka wako wengi sasa hivi, mastweka wako wengi.
Jayrutty anaweza kufanya hivyo?
Lakini mimi vitu ambavyo haviko official sana huwa ni sasa hivi unajua kuna propaganda nyingi sana. Si umeelewa? Yaani watu ikitoka propaganda hii wanaingiza propaganda hii. Mimi siamini una namba 9 kama Sowah, una Mukwala alafu bado uanze tena mwalimu akwambie kwamba anahitaji striker mwingine. Ni mambo ya propaganda, tuachane na hayo.
Lakini mnyama Simba anarejea Dar es Salaam. Kile ambacho amekwenda kukipata nchini Morocco, wapinzani wao walikuwepo hapa. Unadhani kuna kitu amegain tofauti na wao waliobaki hapa Tanzania?
Hawa wachezaji waliobaki nadhani wataungana na timu hapa. Kesho timu inarudi, wataungana na timu hapa. Umeelewa eh? Sio lazima kila mchezaji aende pre-season. Wale walikuwa katika majukumu ya nini? Ya kitaifa. Na hata Suleiman Mwalimu alikuwa zake taratibu zake zilikuwa hazijakamilika. Kwa hiyo ameingia leo, ameingia na jana nadhani. Kwa hiyo naye atakuja kuungana na wenzie hapa hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata ili swala la mwalimu kuongea kwamba kinatengenezwa kitu cha kumkaribisha Suleiman Mwalimu, kwa sababu naye ni striker katili vile vile.
Bana, ni kama Suleiman Mwalimu amejitambulisha yeye mwenyewe. Simba bado hawajatoa official statement kwamba amesajiliwa, lakini mwamba ameanza. Ana hamu sana kucheza Simba mwamba.
Hakuna mchezaji asiyopenda kuichezea Simba. Yaani kwanza hilo ulitambue. Hakuna mchezaji ambaye asiyolipendea kuichezea nini? Kuichezea Simba Sports Club. Wewe mwenyewe umeona mfano kwa yule nani Mohamed Bajaber.
Kaikataa kambi ya timu ya taifa, kaamua afanye nini? Aungane na timu aondoke kwenda pre-season. Kwa hiyo hata Suleiman Mwalimu, kwanza Suleiman Mwalimu watu wasichokijua, ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Nani anabisha?
Wydad timu ndogo.
Simba ni timu kubwa.
Wafafanulie, kuna baadhi ya watu hawajakuelewa.
Kwani kwenye renko ya CAF Wydad yuko ngapi?
Ukiangalia top 5 hayupo, lakini nyambo.
Hayupo kwenye top 5. Simba yuko ndani ya top 5. Kwa hiyo Wydad ni mdogo kuliko Simba. Regardless mafanikio, mafanikio ni tofauti na nini? Na ukubwa. Kwa sasa Simba ni kubwa kuliko Wydad Casablanca.
Lakini ukiangalia investment
Investment wao wamewekeza zaidi.
ila ubora
Ubora Simba ni bora kuliko nani? Kuliko Wydad Casablanca. Na tushamfanya vya kumfanya sana. Si umeelewa? Na sisi ndo tuloua ufalme wa nani? Wa Wydad Casablanca mpaka leo hii hajarudi tena klabu bingwa, ni Simba Sports Club. Si umeelewa? Kwa hiyo ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Na ndio maana unamuona anajitambulisha mwenyewe kabla hajafanya nini? Hajatambulishwa. Amemposti Simba, ameroa damu afu akaandika ubaya. Kwa hiyo ile ni kiashiria tosha kwamba mimi ni mchezaji wa Simba.
Hili neno ubaya ina maana gani? Kwamba kapangilia makubwa zaidi ndani ya Simba.
Ubaya ubwela.
Aha, season 2.
Hiyo season 2.
Hajaamua kumalizia.
Hajaamua kumalizia kule mbele, lakini ubaya ubwela.
Bana, tuingie hapa GB 64 kuhusiana na ngao ya jamii. Kuna taarifa ya kwamba mnyama Simba ameomba ngao ya jamii isichezwe tarehe 16 kutokana na ratiba ambayo iliyoko mbele yake ya michuano ya kimataifa. Tarehe 16 ngao ya jamii, lakini tarehe 20 anatakiwa kucheza kule Botswana. Vipi katika hili GB 64, ratiba ni kweli imebana?
No data no right to speak. Si umeelewa? No data no right to speak.
No right to speak.
No data no right to speak.
No right to speak. Nataka tuziangazie kiufundi zaidi. Tarehe 16 mpaka tarehe 20.
Kiufundi Simba watakuwa wako sahihi kama ni kweli wamepeleka barua, kwa sababu mimi sijaiona barua official kutoka kwa Simba kuelekea kwenye TFF. Hata ukifungua kwenye nani za TFF huwezi ukaikuta hiyo barua, na hata kwenye nani ya Simba hakuna hiyo barua. Lakini kiufundi kweli huwezi ukacheza mechi tarehe 16 alafu tarehe 19 Simba inatakiwa ikacheze nini na Gaborone Botswana. Masaa 72 yapo, lakini je, hii siku ya kusafiria? Kwa sababu masaa 72 yanatakiwa yahesabiwe wakati Simba ishafika wapi? Gaborone. Pale ndo unaanza kuhesabu masaa 72. Kitaalamu, kiufundi, Simba inatakiwa ipaswe mechi ichezwe tarehe 14 au 15.
Okay.
Na Simba kama ameomba basi ataomba mechi irudishwe nyuma. Kwa sababu mimi ninachofahamu ratiba ya ngao ya hisani ilitakiwa ichezwe ianze 11, saa finali ichezwe tarehe 10 na ngapi? 14. Basi kwa nini isichezwe tarehe 14? Kwa sababu huyu mwingine, hii ni ngao ya hisani, ni mechi ya nani ya siku ya mwananchi. Asogeze nyuma acheze. Simba anacheza tarehe 10, yeye acheze 11 ili tarehe 14 ichezwe mechi ya nini? Mechi ya ngao ya jamii ambayo ni Simba na nani? Na Yanga.
Umeona mashabiki wa Young Africans wanasema unamkimbia kwa mara ya pili.
Hayo ndo maneno yao. Wao unajua ni malimbukeni. Unajua mtu akishakuwa mbulula, umeelewa? Mtu akishakuwa mbulula afu ni nyumbu. Mtu akishakuwa nyumbu, unajua nyumbu akili hana yule mnyama. Mnyama nyumbu unafahamu? Yaani wakipita sehemu njia hiyo hiyo, hata kama kuna mnyama mkali anawatafuna, simba anawatafuna, kuna mamba anawatafuna, wao wanapita hapo hapo mpaka waishi. Kwa ndo sasa na hawa. Akianzisha mmoja jambo wanapita nalo. Hata hii propaganda huenda wakawa wameanzisha wao, kwa sababu Simba hawajatoa official. Simba hawezi kumkimbia Yanga. Tunachofuata sisi nini? Ufundi unasemaje? Uwezo ukacheza mechi tarehe 16 alafu usafiri tarehe 19 unatakiwa ukacheze mechi alafu ugenini. Ina maana wewe ukikubali kucheza mechi tarehe 16 ngao ya hisani, ina maana ngao ya hisani ina umuhimu zaidi kuliko mechi ya klabu bingwa. Kule ndo kwenye maisha yetu sisi watu wa Simba. Wao wenzio hawana shida. Kwa sababu gani? Wao kwanza wanacheza tarehe 21. Alafu pili, hata kama wangekuwa wanacheza 19, kwa Yanga wao, Yanga mashindano si ya ndani bwana. Kwa sababu msimu huu hawatoboi, hata hii raundi ya kwanza Yanga hachezi msimu huu. Mwaka jana nikwambia ataishia makundi, mwaka huu makundi haingii. Umeelewa? Wale Wiliete Benguela, Yanga anatakiwa wawe makini sana na Wiliete Benguela. Ni timu ambayo iko makini mno, iko vizuri. Ni tofauti ya pointi 6 na Atletico nini? Di Rwanda. Yaani wametofautiana pointi 6. Yule kachukua ubingwa kwa pointi 66, huyu kamaliza na pointi 60. Mechi 30 kashinda mechi 18. Amesuru 6, amefungwa 6. Sio umeelewa hapo? Kamaliza na pointi 60, ana goli 46, amefungwa goli 20 na ngapi? 23. Kwa ana goal difference 20 na ngapi? 23. Kwa sio timu ya kawaida kawaida Wiliete Benguela. Na ligi ya Angola nayo ni kubwa, iko ndani ya top 10.
Kwa hiyo Yanga anatakiwa ajipange, lakini wao wenzio akili hawana, wanachoangalia wao hata kombe la panya ukilianzisha wao wanataka walichukue kwa nguvu yoyote.
Wao wanakwambia kombe lolote lilo mbele yao.
Ndio akili yao, lakini sisi sasa si tofauti na wao. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Sisi ndio tunaitetea hii nchi. Kwa hiyo sisi tunataka tukawakilishe nchi. Tukaitetee nchi ya Tanzania. Na tuna mipango, kwa sababu angalia target wao utakujua hawa ni mambulula, akili zao haziko sawa. Waangalie target yao. Wao ushafika robo finali, tena ulicheza kwa ushindani mkubwa robo finali na Mamelodi Sundowns. Lakini leo unarudisha target yako tena nyuma.
Makundi.
Sasa hawa wanashuka, wametoka finali shirikisho, wamekuja robo finali, wamekuja makundi, wamesha makundi. Sasa hivi hata makundi hawaingii. Grafu ya Yanga inafanya inashuka kimataifa, wanarudi kwenye uhalisia wao.
Kiambiwa Simba Sports Club malengo yenu ni kufika hatua ya makundi, mtawaelewa viongozi?
Hatuelewi. Yaani tushacheza finali tayari. Klabu bingwa tushacheza robo finali 7, alafu wewe bado turudishe tena robo finali. Sio makundi, robo finali ukituambia target yetu robo finali hatukuelewi.
Nyinyi hamwezi kuelewa.
Target yetu ni nusu.
Kwa nini Young Africans wameelewa sasa?
Sasa si inategemea, ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na mambo manne: uongozi bora, benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora, alafu uwe na mashabiki bora wanaojielewa. Sasa kama mashabiki bora huna, hawajielewi, wewe unavyofikiria nini? Ndio maana wanakubali vitu vya ajabu ajabu. Si umeelewa eh? Ndio maana wanakubali vitu vya, si umeelewa? Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora, na vile vile ina mashabiki bora tunaojielewa. Na ndio maana sisi tunaenda na target yetu. Target yetu ni nusu finali, tunaitafuta finali.
Sawa sawa. Bana, nataka tuhamie upande wa pili GBC 8. Clement Mzize. Tetesi zilikuwa ni nyingi sana, anaenda nje Wydad, lakini pia kuna timu moja ilikuwa inamuisha kutoka Qatar. Lakini kijana bwana ameamua kubaki Young Africans. Ameongeza mkataba mpaka 2027.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua hizi familia zetu za kimaskini, sawa eh? Kama ulikuwa unajua swala la Mzize, kama angekuwa ametoka kwenye, amepata elimu ya mpira kuanzia academy, asingekubali kukaa Yanga.
Wameboresha maslahi.
Yaani Mzize kama amebahatisha swala la kuja kuchezea Yanga. Yule si alikuwa bodaboda, anacheza cheza matimu ya mtaani, ndio kina Mwenyezi Hela wakamuona huko. Akaletwa Jangwani pale, ndio akaanza kufanya nini? Kwa hiyo hana uchungu na mpira. Hapo ametoka kwenye familia duni. Kwa hiyo hichi alichokipata yeye tayari ameshafanya nini? Ameshalizika nacho.
Lakini wameboresha maslahi GBC.
Si umeelewa? Hata uboreshewe vipi? Wewe unajua kuna mamilioni mangapi? Yanga anaweza kutoa milioni 84. Maana yake mshahara waliokuwa wanataka kutoa, walikuwa wanataka kutoa nani? Experience di Tunis ni milioni 84.
Inasemekana Young Africans
Almasri walikuwa wanataka watoe milioni 68. Yanga wanampa shilingi ngapi?
Yanga inasemekana 40.
Naweza nikaja kunywa hapa barabarani.
Kwamba Young Africans hawezi.
Kutoka milioni 4 si milioni 5 mpaka milioni 40. Sumu. Mchezaji gani Yanga analipwa milioni 30 tu? Nani analipwa milioni 30 pa? Huyo Aziz Ki mpaka anaondoka hajawahi kulipwa milioni 35 40. Kaishia 28. Chama huyu ameongopa ongopa baadaye kaishia 25. Kuna mchezaji wa kulipwa milioni 40 Yanga bwana.
Wewe huamini.
Pacome ule unamwona Pacome ule milioni 20 hajafika.
Wewe huamini kabisa hiyo.
Siamini na sitoamini na nitakuwa mwisho kuamini.
Kwamba Young Africans hawezi kulipa milioni.
Hawawezi kumlipa Mzize milioni 40. Hiyo ni ndoto.
Ila Simba mnaweza.
Simba si yao na Mpanzu analipwa. Wanafikiri Neo Maema alipwa shilingi ngapi?
Wote milioni GBC nani?
Neo Maema alipwa shilingi ngapi? Neo Maema alikuwa analipwa milioni 89 Mamelodi Sundowns. Lucien Diluko alikuwa analipwa milioni 72. Wanafikiri amekuja Simba analipwa shilingi ngapi? Ayub Lagrede alikuwa analipwa shilingi ngapi hapo? Si milioni 42. Mpanzu analipwa msimu wa mwaka jana alikuwa analipwa milioni 35. Mwaka huu wamemboreshea tena, wamemuongeza milioni 40 analipwa. Umeelewa? Hakuna mchezaji wa milioni 30 wala 40 pale Yanga. Akina Doumbia. Hata mchezaji ananunua milioni 250 hivi alipo mshahara shilingi ngapi?
Nacheka kwa dharau. Mchezaji ananunuliwa dola 125,000. Alipwa mshahara shilingi ngapi? Thamani ya mshahara wa mchezaji unatokana na signing fee yake. Ameuzwa shilingi ngapi? Amenunuliwa shilingi ngapi?
Lakini wanasema wana Simba ni kama mmekerwa sana na Mzize kubaki.
Tukerwa nini? Sisi tunakerwa na ujinga wanaofanya kumzuia Mzize. Sisi tunahitaji tupate Samatta mwingine aje kuisaidia timu ya taifa. Hebu angalia skills za juzi. Kama Mzize angekuwa na skills za mpira vizuri, hivi unafikiri ile mechi alikuwa anaimaliza Mzize ile mechi na Morocco? Mzize anatakiwa atoke aende akakutane na makocha wakubwa, vilabu vikubwa. Si umeelewa? Afundishwe ethics za mpira kama Samatta. Kwani Samatta si tulimtoa Simba hapa, akaenda TP Mazembe, kaenda akakutana na makocha bora kule, wamemuelekeza, wamemfundisha. Huyo hapo kaingia kwenye mfumo, kaenda Jenki. Hata kumtegemea Samatta. Msuva alivyokuwa Yanga basi alikuwa yeye na goli anapaisha. Lakini Msuva baada ya kwenda wapi? Baada ya kwenda nani wapi? Nani? Algeria Msuva. Alivyorudi hapa Msuva. Si tulikuwa tunamtegemea hapa anafunga sehemu yoyote ile. Yaani nje ni nje. Muache mtoto akatafute nini? Akatafute changamoto zingine. Mzize ni bonge la mchezaji.
Wanasema mchezaji bora huwezi ukamwacha kama wewe pia unamhitaji.
Unambakisha kwa kipi sasa?
Ili akusaidie kwenye michuano ya kimataifa ile.
Kwa kipi? Kwa thamani gani? Yaani kilichofanyika pale ile, kwa sababu yule mtoto alishabugi step akaingia mkataba mrefu na Yanga. Basi haja muongeza mkataba wala nini wala mshahara. Atadanganywa tu, atapoa vijisenti senti basi. Lakini kusema kwamba ati yale maslahi alokuwa anataka kupewa kule Al Masry au maslahi alikuwa anataka kupewa na Experience di Tunis ndio yafanana na maslahi ya Yanga. Milioni 84 uje ufananishe na hizo milioni 8 wanazompa. Wamemuongeza ule, utakuta saa nyingine wanampa milioni 15. Wewe vipi bwana? Umeelewa?
Ni kama unawakataa kabisa kwamba Young Africans hawezi.
Hawawezi. Hakuna mchezaji huyo pale. Mchezaji anayelipwa milioni 40 Yanga hayupo. Sasa hawa kina Pacome hawa wanaofanya shughuli yote, wanaoibeba Yanga mabegani, na milioni 20 hawalipwi. Wote sisi tulikuwa tunaamini Faisal analipwa milioni zaidi ya milioni 10 hapa, au umesahau? Baada ya kina Manula, kina John Bocco kupandishwa mishahara, kina Shomari Kapombe, tukaambua Faisal analipwa zaidi ya milioni 10, zaidi ya kina Manula. Alafu siri ilivyovuja baada ya ugomvi ndoa kuvunjika ilikuwa. Sasa alisema Faisal analipwa milioni 4. Huyu Mzize yule dada alisemaje? Afiki milioni 5. Sema dogo amelizika na maisha ya Tanzania, anapenda vitumbua vya Tanzania. Mwache yale vitumbua vya mafuta. Lakini hasara yake ataiona mbele. Mpira ni ajira, yani ni ajira ya muda mfupi. Leo Baba Mapinduzi yuko wapi? Yuko wapi Baba Mapinduzi? Leo Enoki Inonga yuko wapi?
Alienda Farabati
Si tulikuwa tunamuimba hapa. Kele kele ndo atakuondoka haya. Watu wamekaondoka. Enoki Inonga timu wana sasa hivi. Unaona mpira ulivyokuwa ajira muda mfupi. Ndani ya miaka 5 shughuli imeisha. Chama leo yuko wapi? Mkude leo yuko wapi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mpira unapopata fursa ni ajira ya muda mfupi, itumie. Sasa kama wewe unadanganywa, unadanganyika kwa sababu una viduka duka vya nani vya kuuza uza nguo, sportswear hizi sijui nini sijui kitu gani, unajidanganya. Watu wanachezea mabilioni ya fedha. Leo Samatta yuko Ufaransa, anachezea dola, si umeelewa?
kuna watu
Suleiman Mwalimu ameondoka nusu msimu, ameenda Wydad nusu msimu, tayari ameshajenga gorofa. Waona viko analipa hela ndogo wale. Familia yake yote sasa hivi Suleiman Mwalimu inaishi vizuri. Nusu msimu, sikaondoka nusu msimu hapa dirisha dogo. Yaani anarudi anakuja Simba sasa hivi tayari ashajenga gorofa na ana maisha yake safi. Si umeelewa? Na akaja kwenye timu kubwa sasa anataka atoke moja kwa moja kutoka Simba. Tayari CV yake ishakuwa, akitoka Simba moja kwa moja anataka afanye nini? Aende zake Ulaya. Mwangalie huyu mtoto mdogo nani, Morris Abraham, Serbia. Kaenda Serbia misimu miwili tu.
Karudi ana nyumba kali, kigorofa cha ajabu, mambo safi, ana hela ya kutosha. Na bado umri unamlipa, karudi Simba anataka aonekane aondoke tena. Sasa wewe ndugu yangu, rafiki yangu wewe, yani anafurahia vile kuimbwa imbwa na mashabiki wa Yanga, yeye kelele kelele. Hayo maisha mpaka lini?
Hayo maisha.
Wewe ni mchezaji. Ghafla unaweza ukashangaa hapa timu msimu unaanza mguu nje, biashara imeisha.
Sasa JVC nane. Huku kuna mzao wa Clement Mzize, huku kuna mzao wa Suleiman Mwalimu. Hii battle naionaje msimu huu?
Bato itakuwa nzuri. Umeelewa? Lakini usimfananishe Mzize na Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni level nyingine. Yule ameshatoka. Suleiman Mwalimu unajua kacheza kombe la dunia. CV ya Suleiman Mwalimu huwezi ukaiweka karibu na CV ya nani? Ya Mzize.
Mzize.
Suleiman Mwalimu ameshacheza kombe la dunia. Haujui wewe. Yaani mechi ya Manchester City na Wydad Casablanca, Suleiman Mwalimu yuko ndani. Haujaona?
Naona hiyo.
Hujaona?
Umeona hiyo.
Neo Maema Dortmund na Mamelodi Sundowns. Neo Maema anaingia dakika 70. Umeona wachezaji wamecheza kombe la dunia. Yaani Simba tuna wachezaji wamecheza kombe la dunia ngazi ya vilabu wawili.
Uzoefu huo unamfanya kuwa bora zaidi ya Mzize.
Hawezi kumfikia. Yule kashaona mengi. Hapo ametoka kucheza ligi kubwa. Wewe anaogopa huyu kwenda ligi za nani huko. Anajua huko mbili tatu. Anakaa hapa, anajua atakutana na Pamba hapa GSM, sijui Mashujaa GSM atakuwa anafunga. Nenda katafute changamoto zingine. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Anatakiwa atoke akatafute changamoto zingine. Kwa hiyo CV ya Mzize usimfananishe na mwalimu, yani kumkosea adabu mwalimu. Mwalimu ameshacheza Wydad, ashacheza ligi ya Morocco, ameshaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu ndani ya Marekani. Na amecheza sio kaka benchi, kacheza mechi ya Manchester City, anaingia anacheza. Yaani wakati Pep Guardiola anawapa maelekezo wachezaji wake, mkabeni huyo Mtanzania, mwalimu yupo ndani mle anacheza. Umeelewa?
Kama mwalimu huyo.
Mkabe mwalimu huyo. Yaani Guardiola anakutaja mkabe mwalimu huyo. Ah, Mzize katajwa na nani? Anacheka kwa dharau.
Bwana, kama na lolote ambalo hatujalizungumza, zungumza na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kama kawaida, ondoeni propaganda, jezi ya Simba haijavuja. Umeelewa eh? Na ndio maana wameanzisha, wameona propaganda hii haiendi. Hii tushaizima hii, ishazimwa. Sasa hivi wameanzisha propaganda nyingine, Simba wanataka kukimbia nini? Mechi ya dabi. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukae tutulie. TFF kama kweli basi barua itapelekwa, imepelekwa TFF, basi TFF wataililizwa, wataitoa, watatoa taarifa. Lakini wana Simba tutulie, kesho tukipokea kikosi chetu. Mimi kesho naenda airport. Naenda kuipokea kikosi changu.
Wewe unajua wa kwanza kabisa kumuona ni Soa au ni Maema?
Na mimi nataka ni wa kwanza kumuona hivi live, nataka niongee nao. Umeelewa sijui eh? Face to face. Na niwape usia wangu.